Okay, habari yako mzee wangu?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba bwana, za kazi?
Ah, salama tu, za wewe?
Safi. Wajambo familia?
Ah, familia ijambo, sijui ajambo bibi.
Ajambo, ajambo.
Jambo.
Bibi yako ajambo sana.
Okay, utamsalimia.
Ah, nashukuru.
Siku ya leo tunataka tujifunze kutoka kwako.
Ndio.
Ni jinsi gani ulikutana na mwanamke wako ambaye sasa hivi ni mke wako eh? Na utuelezee labda umekaa naye muda gani tangu mmekutana. Tunataka tu tujue kwa ufupi na changamoto ambazo mmekutana nazo toka kipindi hicho mnaanza mpaka sasa hivi. Nadhani ni umri mrefu sasa hivi sana eh? Ambao okay, utuelezee tu kidogo mke wako anaitwa nani na mmekutana wapi siku ya kwanza?
Sana.
Yeah.
Mke wangu anaitwa Alfonzia Elias Kaula. Alfonzia Elias Kaula ni mwenyeji wa Matombo, kijiji cha Dimilo, kinaitwa Dimilo, pita sehemu moja inaitwa Tawa Mlimani kule. Kumpata kwangu mimi nilimpata hapa hapa mjini, kulikuwa na dada yake, nilikuwa tunakaa nyumba moja ambapo tulipanga.
Ndio.
Sasa wakati huo katika maisha yangu nilikuwa nafanya kazi kwa mzungu mmoja wa tumbaku anaitwa Frank Haring. Sasa katika kukaa nyumba hiyo ndio akaniambia yule mama kuwa kwa nini usioe wakati huo sijui kabisa hata kama nitaoa lini au nini.
Ndio.
Nikamwambia bwana, wanawake bei ya gari, alafu wanawake wenyewe sasa hivi hawatabiriki.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo 80 na moja.
80. Wanawake walikuwa waaminiki. Ehe.
81 hiyo.
Ndio.
Kanaambia huko labda nyinyi tu, lakini wanawake kwetu bei rahisi, unaoa tu.
Ndio.
Kama unabisha ngoja siku, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nakumbuka kabisa ilikuwa siku ya Ijumaa, ilikuwa tarehe 5 hivi. Akaniambia watakuja, kuna shughuli ya ngoma. Unajua sema kuna Mwali.
Kuna mamwali yeye.
Kuna ndugu yao mmoja alikuwa ananema, atakuja huyo mdogo wangu utamuona.
Ah, okay.
Mdogo kweli siku ile ikafika, akaja mdogo wake.
Ndio.
Kuna mdogo wake mwingine akamtuma, nenda, maana ilikuwa tofauti, wao walikuwa wanakaa huku 4way huko.
Ndio.
Kamwangalie, kaja akamwangalia, akaona kafika, yupo pale.
Ndio.
Akarudi yule binti, kasema yupo kweli, wamekuja. Kasema basi. Ni asubuhi kukacha, nikaenda zangu kazini.
Ndio.
Saa 10 nikarudi. Kurudi naye kamleta pale. Kweli kaninogea, kamchukua. Tukapanga mipango.
Ilikuwaje kuwaje wakati unamfuata?
Pale pale ninapokaa nilipopanga ndio kaja kwa dada yake, tulikuwa tunakaa wote pamoja.
Ah, mlikuwa mnakaa wote pamoja. Sasa ye mwenyewe aliupokeaje huo ujumbe kwamba
Na huyo dada yake. Kuambiwa hivyo akakubali. Akaniambia, nikamwambia mimi huyu ananifaa. Akamwambia kama anakufaa basi mimi kila kitu nitakuwa kiongozi.
sasa mzee wangu hajaleta changamoto yoyote huyo mwanamke wakati?
Haja.
Kwa hiyo ina maana dada yake ndo alimshawishi au wewe ndo ulimshawishi mpaka?
Mimi nilimshawishi baada ya kumuona, nikamwambia kwa sababu nikaona mimi kwa nataka umri umefika wa kuoa.
Hapo ulikuwa una miaka mingapi?
Hapo hebu 56 mpaka 81, 60, 70, 81, nilikuwa na miaka 30.
Ah, ulikuwa una miaka 30. Ah, okay. Ehe, baada ya kumfuata na kumwambia, ye mwenyewe hajaleta kizuizi chochote, naye alikukubali.
Hakuleta. Kanikubali.
Ehe, baada ya kukubaliana, ehe,
Tukaenda kwao.
ndio siku hiyo hiyo ilikaa muda gani mpaka mkaenda kwa
Baada kama nimekaa maana niombe ruhusa na nini mambo ya nikaomba ruhusa nikaenda kwao. Kwenda kwao basi tukafanya kama kutoa nini mahari.
mahali? Wazee wake walikupokeaje?
Wamenipokea vizuri sana.
Na kipindi hicho mwanamke wako alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 22 kitu kama hicho.
22. Kwa ulipata kigoli bwana.
Yani tuko sio mbali sana. Na sikuchelewa.
Sio mbali sana. Hukuchelewa.
84 nimepata mtoto.
84. Ah, okay.
Sasa hivi ana miaka 40 na 39 hivi.
39 sasa hivi. Ah, okay.
Ana watoto naye watatu.
Ana watoto watatu.
Wa kiume.
Sasa hongereni sana. Na baada ya kwenda kwao, process ikawaje?
Basi katoa posa pale shilingi 1,000, 1,000 kitu 1,800.
1800. Kipindi hicho ilikuwa ni kubwa sana.
Nyingi sana, la hela nyingi sana.
Wakati unatoa ile mahali ilikuwaje? Haikuja kuuma ile hela?
Haijaniuma kwa sababu nilikuwa napenda kitu kile.
Ah, kwa hiyo umemkubali kabisa.
Nimemkubali, alafu naye bado kabisa wa moto.
Bado wa moto, mtoto wa moto. Ase, safi sana. Ah, okay. Ah, sasa hivi mnaishi wapi?
Tungi.
Tungi. Ah, Tungi mmepanga au ni nyumba yenu?
Tumejenga.
Mmejenga. Ah, mlijenga mwaka gani?
Mwaka 2000 na no 80 90. Mwaka 2002.
2002. Ah, 2002. Mtoto wako wa kwanza ana umri gani sasa hivi?
Wa kwanza ana miaka 39, ndio hiyo hapo nakwambia.
Ah, 39. Ah, yuko wapi sasa hivi?
Yupo hapo hapo nyumbani anafanya kazi zake za matofali na nini.
Ah, okay.
Matofali yale ya kuchoma.
Ah, ya kuchoma. Kwa ameoa naye? Ameoa. Ameoa mwaka gani?
Watoto watatu.
Naye ana watoto watatu.
Mtoto wake wa kwanza ana miaka 18.
18. Na mwanao wa pili yuko wapi sasa hivi?
Pili ameolewa na yuko Mafiga kule.
Kwa Mafiga.
Ila yuko tu soko la Kingalu lile anapika maisha.
Ah, okay. Na wa mwisho kabisa?
Ndio huyo huyo, watu wangu wawili.
Ah, watoto wawili tu, sio watatu. Ah, okay. Unaonaje vijana siku hizi?
Vijana sasa hivi wenyewe wanajiita kibongo flavor. Umeona? Wanatuambia sisi tumepitwa na wakati. Naona?
Ndio.
Sisi umri huo wanasema tumepitwa na wakati.
Wakati wewe ulikuwa kijana pia.
Nikamwambia mimi sijapitwa na wakati, uliopitwa na wakati wewe, kwa sababu wewe hayo niliyoyaona mimi wewe ulikuwa hujayaona. Kwa hiyo kupitwa ni kitu ambapo kitu kimekupita. Huku ukijua wala uelewi. Kwa hiyo kijana, wewe ndio umepitwa na wakati. Ila wanakubali na wanakataa. Hasa mambo ya kizamani, ya kizamani yako wapi? Hakuna mambo ya kizamani.
Swala la kuoa unatushauri nini vijana?
Muangalie. Ukiona mwanamke katanuka vidole vya mguuni, usioe.
ndio Unamjuaje sasa?
Vidole vya mguuni vimekaa hivi.
Ndio,
vimeweka mwanya mkubwa.
Ndio.
Usioe, atakusumbua sana.
Kwamba vidole vikikaje?
vya mguuni Vimetanuka hivi.
Usioe.
Miguu, sio. Atakusumbua, nakwambia mimi.
Jamani.
Chukua mwanamke vidole viko hivi.
Vimebana.
Huyo mwanamke safi sana. Mwanamke safi sana huyo.
Kwa hiyo vikichanua
mkorofi huyo, hawezekani yani.
Hawezekani.
Naweza ukawapa kwa michepuko. Hawakubaliani kabisa, yani hawajatulia.
Hawajatulia. Kwa hiyo vijana wanawake ambao wana vidole vimetanuka, vidole vyao vya miguu hawajatulia kabisa
kabisa kabisa.
Hiyo mbinu ya kivita imetoka wapi hiyo mzee wangu?
Hiyo nakwambia hivyo, naona. Naona.
Kwa kabla ya kuwa na mwanamke wako ushaikuwa na mtu mwingine?
Mimi? Mke wangu wa kumuoa ni huyo huyo, lakini watu wengine Labda wakati huo yani dada
Ujana damu changa. Haya bwana mzee.